Kwingineko, wakazi wa Banana, Muchatha na Karuri katika kaunti ya Kiambu sasa watalala bila hofu kufuatia kukamatwa kwa wanaume wanne wanaoshukiwa kuwa majambazi na vilevile watu waliohusika na ubakaji wa wanawake katika maeneo yanayoibwa.
Wanne hao walikamatwa jana jioni. Mali ya thamani isiyojulikana pia ilinaswa katika maficho yao. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Muguna bado anauguza majeraha aliyopata Alhamisi usiku. Yeye amejiunga na orodha ndefu ya watu walioshambuliwa na genge la majambazi ambalo limewatia hofu wakazi wa Banana, Muchatha na Karuri katika kaunti ya Kiambu. Muguna alishambuliwa nyumbani kwake na kutakiwa atoe mapato yake ya siku.
Kupata kwa nyumba kwa kitanda wakaanza kunichapa wakiniambia lala, lala chini, toa pesa. That's what happened. They took my wallet and the money I had.
Ingawa genge hilo limekuwa likifuatiliwa na polisi tangu mwanzo wa mwaka huu, ni shambulio dhidi ya Joseph ambalo lilifaulisha juhudi za polisi za kuwanasa washukiwa. Genge hilo linaloongozwa na Laban Wekesa linaaminiwa kuhusika na visa kadhaa vya wizi na ubakaji katika maeneo yaliyoathirika.
Laban Wekesa, bila shaka tuna ushahidi wa kutosha kwa sababu simu yake imethibitisha na utafiti wetu kwamba alikuwa anahusika na hiyo mambo ya unajisi katika hiyo sehemu ya Ruaka na Muchatha, na ndio nyumba yake tulienda tukapata hizi vitu.
Genge hilo lilikuwa likijihami kwa visu na vyuma, limekuwa likizunguka usiku na kuwavamia makazi tofauti. Polisi wamepata bidhaa za nyumbani zikiwemo runinga, tarakilishi, simu na mitungi ya gesi.
Wanaingia silent sana hawa wasee, na ni kitu imekuwa ikihappen kama hizi vitu mnaona hapa mbele zimeibiwa kwa siku kaa 4 hivi.
Polisi wamedai kuwa Laban amekuwa akivaa visivyo.
Ripoti tukipata ni kwamba wanavaa nguo za kina mama, so mwanamke mwenzake akiona mwanamke mwenzake hatakuwa na shida, kwa sababu kuna wale wametoka kazi usiku saa 5 usiku, saa 6 usiku wakielekea nyumbani. So akiona mwanamke mwenzake mbele yake hana shida, lakini ule mwanamke ikifika mahali anajipatalisha.
Pia imedaiwa kuwa alikuwa akiwabaka anaowaibia. Watu watano wamewasilisha malalamiko yao polisi. Siku za nyuma wakazi hawakuwa wakitaka kutoa taarifa dhidi ya washukiwa kuhofia kushambuliwa wanapokuwa huru, lakini polisi wametoa hakikisho kwao kuwa sheria itatumika dhidi ya washukiwa.
Kuna wale ambao wanaogopa, lakini tutajaribu tuwezavyo. Tuna witness protection box ili waende wakatoe ushuhuda, wakaende wakatoe ushahidi.
Polisi bado wanakusanya ushahidi zaidi dhidi ya washukiwa hao wanne. Mmoja wao amefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya wizi wa mabavu. Brenda Wanga, NTV.